Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kuwa hamasa ya washabiki wa timu yetu inakuwa juu kwenye mashindano haya kuliko wakati wote mwingine kabla. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan amehakikisha viingilio vilivyopangwa kutumika kuingia uwanjani kuona mashindano hayo ni rafiki mno, ili kuwawezesha Watanzania wengi kuingia. Kiingilio cha chini kabisa cha mtu kuja kuona mechi ni shilingi 2,000. Shilingi 2,000. Buku ngapi? Mbili. Buku mbili. Baada ya hapo pia tutakuwa, hii ni kwa jukwaa la mzunguko. Jukwaa la mzunguko litakuwa kiingilio shilingi 2,000. Alafu tutakuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 kwa VIP B. 5,000 kwa VIP B na 10,000 kwa VIP A. Kwa mtaona idadi kubwa ya wachezaji wetu na Watanzania wa kawaida sasa wana kiingilio ambacho ni kiingilio nafuu kwa maamuzi ya makusudi kabisa ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasema mashindano haya ni ya Watanzania wa kawaida. Ndio maana tumeweka kiingilio cha shilingi 2,000 ili kuwawezesha Watanzania wengi wa kawaida waje waone mashindano haya, kwa sababu mashindano haya ni yao. Kwa kuelekea mashindano hayo pia kutakuwa na burudani mbalimbali za kukaribisha mashindano kwa siku mbili mfululizo. Kwa kabla ya mechi yenyewe na ufunguzi tarehe 2, tutakuwa na matukio mengine kwa siku mbili mfululizo. Kwanza tutakuwa na tamasha kubwa sana la Singeli ambalo tumeliita CHAN Singeli Festival. CHAN Singeli Festival itakaloleta burudani katika kusherehesha mashindano ya CHAN 2024. Kwa niwakaribishe wote na mtatangaziwa utaratibu utakavyokuwa kwenye CHAN Singeli Festival.